Fafanulia kidogo.
Huo ni ushamba sasa, huo ni ungendembwe. Umesikia? Huo ni ungendembwe. Mtu yote ambaye anajua of course kwamba mimi sio mtu wa matimtimu kwanza, nikutoe hapo. Ukimwona Dr. Kumbuka sasa unamzungumzia package ambayo imesimama yenyewe kama yenyewe. Na ndio maana unaniona kwamba sina kelele. Mimi nipo kwa sababu nishaona haya mambo ya timtimu inakukosesha ugali. Ni ukuchane leo. Kwa hiyo nitakachokiongelea nitaongelea mtu ambaye kama mwanadamu ambaye anapenda mtu afanikiwe. Sio kwa sababu Kumbuka timu fulani. Hapo nikusahihishe, nikujibu swali lako. Sawa eh? Kwa hiyo mimi nisema ni ushamba. Unaona vizuri, huu ni ushamba. Marekani ni sehemu ambayo hata wewe ukiwa na hela yako pia unaweza ukaenda. Tusio ushamba. Yaani kwamba kwa nini mtu akienda Marekani kidogo tu muandame kaka chukua figo ya mtu. Unaona vizuri? Yule yuko Marekani, mwacheni Marekani, anafanya kazi yake Marekani. Kwani hamuoni video anazoziachia? Hamuoni kule show anazozifanya eh? Sio ana post live performance yake yuko kwenye stage. Mwacheni mtu afanye. Huo ni ungendembwe. Sio kama ukienda sehemu, mimi hapa nipata bahati ya kwenda kula chakula na rais. Ushaona picha yangu?
Watu
Sio ushamba, huo ni ushamba unajua eh?
so nataka ushahidi.
Ili iweje? Ili iweje? Weka bahati yako una kama nyota yako bubu haifanye kazi, nyota yako bubu tu. Mtu anapofika sehemu kila mtu ana mipango yake. You never know. Unaona vizuri? Na ili iweje? Kama mtu ajaenda Marekani ili iweje kwamba nimeenda Marekani?
Lazima tuone vitu ambavyo kidogo labda.
Inakuwaje? Yaani kuna watu unajua mmeumbwa kwa kumfokonyoa mtu, kumsokonyoa mtu tu mpaka mjue maisha yake ndani anaishi vipi. Vitu vya ushamba. Tuache mtu afanye kazi, tuache mtu afanye muziki. Mpiganie yule ambao unamuona yeye anafaa, unampenda kwa maslahi yako binafsi. Sio mkandamize fulani ili wewe ndio uonekane mtu fulani. No. Sasa hivi niwaambie watu, zama zile za kukandiana ma Instagram, sijui kwenye ma YouTube yamepitwa na wakati. Sasa hivi Watanzania wameshakuwa na akili. Watanzania wanafahamu, wanataka kuona wenyewe kwa vitendo. Watanzania ndio wanajua nani mkali, nani kapoza kama cha mgonjwa. Unaona vizuri. Kwa sasa hivi hamna kulazimishana, nguvu nyingi zisitumike jamani. Kusema kwamba fulani fulani ndio mzuri, fulani mbaya. Watanzania wenyewe wanajua. Wewe ukifika tu kwa sisi watu wa habari ya mjini sasa tupo, hatushasahau yote, tuko na biatam. Umeelewa vizuri eh? Kila kitu kinaenda na wakati wake. Kwa hiyo tusifosiane my brother.
Hebu labda Dr. Kumbuka alishawahi kutafakari kwa nini wasanii wanakuwa wanachimbana chimbana, kuchokonoana chokonoana, huyo kafanya hiki kafanya hiki. Tatizo ni nini?
Kuto kujiamini na kazi unaoifanya. Kuto kujiamini na kazi unaifanya. Kama unafanya muziki mzuri, hauna shida kumfokonyoa mtu kama bomba la Dawasco limekatika Bagamoyo. Wewe mwache mtu afanye nini? Muziki, na yeye fanya muziki. Shida nini? Alafu sasa waangalie wanaofanya muziki wenyewe hawana kelele. Hawa wenzangu mimi hawa, Coconut. Hawa ndio wamejazana kibao hawa. Wamejazana mendo wa chooni, walala juu kama bwana fagio la chooni. Miguu juu ndio wamejazana kuongea ongea. Lakini wanafanya muziki wenyewe wametulia. Wewe kumsikia nani anaongea? Katika hawa ambao unawajua wewe. Hakuna. Lakini hawa sio ndio utafuta kazi zamana za kufanya, unategemea jasho la wanaume wenzao. Ndio maana sasa hivi mwisho wa siku tena ebo ebo zimetawala kichwani. Hamna jinsi ya kiume wala kike. Sogea nipite mimi.
Bwana huyo ni Dr. Kumbuka bwana, akazungumza mambo machache kidogo kuhusu Konde Boy Jeshi ambaye yuko Marekani.
Yes, mtazamaji kama unavyoona Dr. Kumbuka kama hivyo akiendelea kuchagua vitu, akifunga vitu ambavyo amevichagua muda huu, kwa hiyo akiwa anampelekea mtoto wake, lakini amezungumza vitu vingi kuhusiana na show ambayo
Lakini
Na wala jishauri wenu siende.
Harmonize anaifanya kule. Kwa hiyo ndio hiyo.
Yole wenu. Na nakupeni onyo. Mimi ndio mtu pekee ambaye nikiamua kuzungumza hakuna mtu yoyote Instagram anazungumza. Ila nishaona mimi content. Sawa, nishaona mimi business. Kuzungumza na mtu ambaye bado mpaka leo anamtegemea mwanaume mwenzie ale apate kitonge, hapana.
Hata DC pia.
Naona vizuri nani?
DC wa Instagram.
Wewe unajua maana DC? Usio kabisa ma DC wewe. Unajua maana DC? Unajua maana DC?
Eh,
Ni nini DC maana yake nini?
mkuu au kiongozi
Wa nini?
wa wilaya
Alishateuliwa wewe wapi unayemsema wewe?
yeye ya Instagram.
Ah, sisi hatujui. Tunajua ma DC marais ambao anawateua. Tunamjua Sindiki wa pili, Jokate, Albert Msando, Ndio watu ma DC. Usizungumze na wajumbe wa nyumba kumi. Wewe bro, njoo fanya shopping hapa. Midoli ipo kutosha. Unaona vizuri. Mama funga funga mizigo yangu. Nataka kutoka hapa. Jamani mimi naona tumemaliza.
sawa.
Shukrani sana. All the best.
Nashukuru sana Dr. Kumbuka.
Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Huyu mbea mbea sana.
Maswali yangu kama.